Uhali gani mtazamaji wa The Chanzo? Karibu kwenye mazungumzo haya maalumu ambayo mimi Halifa Said naenda kuyafanya hapa na ndugu yangu Hamisi Mbeto ambaye jina lake huyu bwana na cheo chake ni kirefu, lakini mimi nitasema ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Zanzibar. Nyinyi kwenye chama chenu naona pale cheo ni kirefu, itikadi maalumu, lakini nadhani ni mwenezi. Kwa hiyo tutakuwa na ndugu Mbeto hapa kwa mahojiano maalumu na mafupi kuhusiana na Chama cha Mapinduzi, chama tawala ambacho kinaongoza taifa kwa sasa. Na kama nilivyotangulia kusema, ambaye nitakuwa nakufanyia mazungumzo haya ni mimi Halifa Saidi, na kwa niaba ya wenzangu walioko nyuma ya kamera, Dr. Francis na Kirati Joseph. Karibu sana na karibu sana ndugu Mbeto.
Asante sana bwana, za siku bwana, lakini nakushukuru kwa kunituzia dhana zangu.
Nzuri sana. Nakushukuru sana. Hii ni mara ya pili unatutembelea hapa The Chanzo, na kusema kweli tunakushukuru sana kwa kutubariki, kwa sababu tunafahamu upo na mambo mengi, upo na harakati nyingi, lakini unapata nafasi ya kutembelea Dar es Salaam, unasema ngoja nitembelee ndugu zangu pale kufanya nao mazungumzo.
Kabisa.
So tunakushukuru sana.
Mimi nakushukuru kwa kunipokea.
Labda tuanze moja kwa moja. Kwa nini Chama cha Mapinduzi mnataka kuvunja serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar?
Kwanza, Chama cha Mapinduzi haitaki kuvunja serikali ya umoja. Ukumbuke kwamba serikali ya umoja wa kitaifa chanzo chake kimetokana na Chama cha Mapinduzi. Kama utakumbuka, Chama cha Mapinduzi tulikutana Butiama, mkoa wa Mara, kipindi cha awamu ya kwanza Rais Jakaya Kikwete anaingia madarakani, na kipindi cha mwisho cha Rais Karume anamaliza. Tulikutana Butiama na moja ya ajenda ambayo iliwasilishwa ilikuwa ni Zanzibar kuridhia kuwa na serikali ya umoja. Tulikuwa na mjadala mkali pale Butiama, sababu wako baadhi ya wajumbe walisema kwa nini serikali ya umoja wa kitaifa iwe upande mmoja tu, isiwe Tanzania nzima. Lakini ilitokana na historia na matokeo ya chaguzi za Zanzibar. Almost CCM tangu ukiangalia uchaguzi wa 95 na mingine yote CCM imeshinda kwa asilimia 51, 52 ama 50.8. Sasa wenzetu pia nao wanapata asilimia 42, 48, sorry, wanapata asilimia 49. Sasa kuonekana ni vyema na itasaidia kuondoa mivurugano na chuki kwa Wazanzibari. Kaona kwamba ni vyema na wao wenzetu wakashiriki kwenye serikali, ndio maana tukaita serikali ya umoja wa kitaifa. Tulipokubaliana Chama cha Mapinduzi kwenye halmashauri ya taifa kule Mara, kule Butiama, tukaja hapa, nakumbuka serikali ya Rais Karume, tukaanza na mchakato wa serikali ya awamu ya sita. Tukaanza na mchakato kama serikali kuandaa dokumenti za wadau, tukaenda baraza la wawakilishi tukatunga sheria ya kura ya maoni. Baadaye tukaenda kuwauliza Wazanzibari wenyewe, je, mnaridhia kuwepo serikali ya umoja wa kitaifa? Wazanzibari wakapiga kura ya maoni wakaridhia. Baada ya kuridhia, tukatunga sheria, kufanya mabadiliko ya 10 tunaita. Tukatunga mabadiliko, tukafanya mabadiliko ya 10 ya sheria ya katiba ya Zanzibar, ambayo tukaunda mamlaka kuu mbili ambazo zilikuwa hazipo. Tukaunda mamlaka ya uwepo wa makamu wa kwanza na kazi zake na majukumu yake. Tukaunda pia mamlaka ya makamu wa pili, kazi zake na majukumu yake. Ukumbuke katiba ya Jamhuri ya Muungano inatambua uwepo wa waziri kiongozi. Yote tumefanya haya kuleta maridhiano. Kenda tukapata serikali ya mwanzo moja ambayo Dr. Shein anaingia mara ya kwanza akawa na 2010 kama mawaziri kama saba upande zote mbili sasa pamoja na serikali nzima.
2010.
Na uwepo wa serikali moja kitaifa si takwa la chama fulani. Na ukitaka ujue si takwa la chama, tulianza na CUF nyingine, ndio sasa hivi hapa ACT. Kwa maana serikali ya umoja wa kitaifa ipo kwa mujibu wa maamuzi wa Zanzibar.
Lakini
Uwepo wake uko vipi kikatiba?
ya ndio, lakini
Inawezekana kwa ACT, kwa CCM na wengine, Tunategemea uchaguzi, nani kashiriki uchaguzi, nani kapata kura fulani.
Mm.
Sasa unaposema tunataka tuivunje, sio sisi.
Mm.
Sisi tunahimiza, na hapa kama msemaji wa chama nazungumza, sisi tunaamini uwepo wa serikali ya umoja wa kitaifa ndio suluhisho za siasa.
Lakini inaonekana, tunashukuru umetupa historia nzuri, lakini inaonekana kwamba pengine sasa hivi CCM imebadilisha akili, imebadilisha mtazamo.
Hatujabadilisha. CCM tuna vikao vyetu sisi. Kama nimekuambia, tulikutana Butiama tukaamua.
Mm. Mm.
Hatuna kikao kingine cha halmashauri kuu ya taifa kilichosema kwamba Zanzibar tusiwe na serikali ya umoja.
Mm. Mm. Sasa kama ni hivyo, kama munakubali serikali ya umoja wa kitaifa iwepo, na tunafahamu chama cha upinzani ACT Wazalendo hakikutaka kushiriki kwenye serikali ya umoja wa kitaifa 2020 ile, na kikashawishiwa na wadau wengine pamoja na Rais Mwinyi mwenyewe, lazima tuseme ukweli kwamba aliwashawishi na wao wakakubali kujiunga na chama na kwenye serikali ya umoja wa kitaifa kwa kuweka mbele conditions, masharti kwamba sisi tutajiunga endapo 1, 2, 3 itafanyika, ikiwemo kuchunguzwa kwa madhila ya uchaguzi ya 2020.
Ndio. Ndio.
Na Mwinyi alikubali, si ndio?
Ulimsikia? Sijui ndo nakuuliza Mwinyi
Yeah, kwa sababu kama asingekubali, unataka kuniambia kwamba Rais Mwinyi hakukubaliana na yale masharti?
nimekuuliza, umemsikia?
Ndio.
Umemsikia?
Yeah, ndio maana chama cha ACT kikakubali kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa.
Unaweza kutupa rekodi?
Labda pengine unataka kuniambia kwamba hakuridhia.
Twende kwenye hoja, mimi nitakuelezea.
Ndio.
Sasa subiri nikuelezee.
Mm-hmm.
Kwanza, rais yoyote, rais makini anauunganisha watu wake. Rais yoyote anasikiliza watu wake. Tunakubaliana kwamba serikali ya umoja wa kitaifa, uchaguzi wa awamu ya pili ya Dr. Shein iliharibika. Serikali ile iliongozwa serikali ya jamii ilikuwepo, lakini iliongozwa na CCM peke yao, si ndio?
Ambao of course ni uamuzi ambao CCM iliutaka.
Sio waliotaka.
Si kwa sababu
No, walisusia wenyewe.
Kwa nini walisusia?
Ndio sababu hizo waulize wao, kwa nini walisusia?
Kwa sababu uchaguzi ulifutwa.
Kwa sababu kuna majimbo walishinda, walipewa kama mwanzo, sababu wao wenyewe
Mm. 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 Uchaguzi ulifutwa katika mazingira ambayo kusema mpaka leo hatuwezi kuyaelezea.
ulifutwa. Sasa ulifutwa kwa sababu aliyefuta hayupo, walifuta ni tume, sio CCM.
Tume ipo, tume ipo.
Aliyefuta mwenyekiti wa tume Jecha alishatangulia mbele ya sababu.
Ni tume.
Ndio nakwambia ni tume. Sasa tunakuja huko sababu kweli Rais Mwinyi kwa mujibu wa maelezo kwamba aliwaandikia ACT wakutane wazungumzie swala.
Ndio. Mm.
ACT walikubali, si ndio?
Mm.
Walikuja na masharti, lakini hayo masharti waliokuja nayo kwa hapa sasa tunazungumzia kwamba hayajawekwa kwenye mfumo wa kisheria. Tumeelewa?
Mm.
Jambo ili litekelezwe liwekwe kisheria. Maana yake nini? Tunaandaliwa dokumenti, dokumenti ile tuna sign, kwa tunakubaliana sisi tunarudi hapa, utatupa 1 2 3.
Mm. Mm.
Rais Mwinyi amesaini, Maalim amesaini, tunabaki na kumbukumbu. Sawa, ni mazungumzo wenzetu walipeleka, yakapokelewa na rais, sawa, wakayapokelewa. Sasa rais katika modality ya kuyatekeleza kuna njia tofauti. Sisi tukasema tunachokitambua sisi si kama hatuwatambui mazungumzo yale, kama rais alikutana na watu ama alikutana na ACT, tunajua kama mamlaka rais alikutana na watu. Sisi kwenye chama hatunayo, na rais huyu hajajiweka mwenyewe.
Mm. Makamu, lakini Rais Mwinyi ni makamu mwenyekiti wa chama Zanzibar.
Rais huyu ndio ninachokwambia sasa, ndio nakuja huko.
Mm-hmm.
Utaratibu uko hivi, Rais Samia na Rais Mwinyi wakati wanaunda vikosi kazi walileta kwenye chama, walituambia hivi kwamba tumeunda vikosi kazi ili vikae vizungumze mambo mbalimbali, sawa, ya kisiasa. Baadaye wakishamaliza wataangalia utaratibu maalum wa kisheria ili kuyaleta ipate baraka. Nilitarajia hayo mazungumzo wangeyapeleka kwenye kikosi kazi, wakazungumza kwa pamoja, maana kikosi kazi kinaundwa na CCM na ACT, wakakubaliana, wakafikia consensus ya pamoja, wakasema haya tumekubaliana, ikiwemo ile swala la fidia, ikiwemo kufuta kesi, ikiwemo mabadiliko ya tume ya uchaguzi.
Mm.
Lakini ni matakwa ya upande mmoja, na ndio maana nikasema unapozungumzia tunaita political chaos, machafuko yale ya kisiasa, hawakuathirika ACT.
Mm. Mm. Mm.
Jusa kama ulipomsikia wakati ananiuliza mie, alisema nimletee hao wa CCM, sawa, na mimi nikamtajia mpaka vitongoji.
Mm. Mm. Mm.
Kwa maneno nataka kusema kwamba mazungumzo yalikuwepo, Hayapo kisheria.
Yaani kwa
Sasa basi, time tunayo, kikosi kazi kipo, tuache misuguano na tuache ile misimamo yetu, wakazungumze kwenye kikosi kazi, watoke na msimamo wa pamoja, tuyaandae mazungumzo yale kisheria, tumpelekee rais apate baraka baraza la wawakilishi.
Kikosi kazi sikishapeleka mapendekezo kwa rais, na amefikia wapi kutekeleza mapendekezo ya kikosi kazi?
Bado wanaendelea kuzungumza. Kama ndio nakwambia, kama umemsikiliza Jussa mwenyewe, sio mimi.
Kuzungumza nini? Wewe umezungumzia kuhusu na kikosi kazi.
Ndio nakwambia mimi najua kikosi kazi kinaendelea.
Kinaendelea kufanya nini?
Jussa alichosema hivi kwamba kuna vikosi kazi viwili, ulichosema kimekamilika cha bara, sawa?
No, hata bwana, hata kikosi kazi cha Zanzibar kimekabidhi mapendekezo kwa Rais Mwinyi.
Ndio tunakuja kikosi cha, sikiliza basi, mimi nakwambia mimi ndio mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Sisi hatujapokea taarifa ya mwisho ya kikosi kazi kama chama, sawa? Najua kwamba alichosema Jussa kwamba wanafika miezi 6 hawakutani, hakusema kama wamemaliza kikosi kazi kimevunjwa. Kauli ya Jussa nataka muiplay ipo, sababu mimi nachosema vipi kwamba kipo bado rais hajafunga.
Tusihusike na mambo ya juzi. Mimi nakuuliza kuhusu kikosi kazi. Kikosi kazi kimepeleka mapendekezo kwa rais. Mapendekezo yametekelezwa kwa kiwango gani ya rais?
Mimi nakwambia mapendekezo bado hayajakamilika yote.
Mimi picha ninayoipata, ngoja ngoja.
Hayo sikiliza.
Mimi picha, subiri. Mimi picha ninayoipata actually ni kwamba nyinyi mliwahadaa ACT Wazalendo.
Mimi nakuja.
No, ngoja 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 ngoja.
Hatujawadaa.
Kwa sababu nyinyi mlijua kwamba ili utekelezaji ufanyike wa masharti yoyote ambayo sisi nini cha ACT waliyatanguliza lazima yawe na nguvu ya kisheria.
Wameanza kabisa.
Hamkufanya hivyo ili baadaye muje museme hivi, si ndio?
Sasa wao sio ndio wanasheria nguli. Sikiliza bwana, nikwambie.
Wana sheria nguli vipi? Nyinyi si ndio mwenye serikali?
No. ACT wanafikiria watu wote is line wajinga. Wanafikiri sehemu watu wa kusoma. We not our level. Tumekwenda shule. Jussa mwanasheria.
Mbona mimi actually mimi naona nyinyi ndio mnatufanya sisi nini?
No. Wao walikuwa watengeneze hicho kitu bwana, tunakubaliana lakini tunataka Mheshimiwa Rais uweke saini hapa.
Bwana, yani chama
Sawa. Sasa mimi nasema kama wao walishinda, ndio maana nikajenga hoja mimi Jussa nikamwambia, na nakwambia hawezi kujibu Jussa. Nimemwambia toka na document uniletee unionyeshe makubaliano haya hapa, hii hapa saini ya Maalim Seif, hii saini ya Dr.
si ndio ninachosema? No,
Mwinyi, tutekeleze. Sisi kama chama tunasimamia lolote lile liko kisheria ambalo limeletwa na kiongozi wetu. Sasa kama Dr. Mwinyi hajatuletea sisi hayo mazungumzo, makubaliano hajaleta kwenye chama, alicholeta Dr. Mwinyi kwamba nimeunda kikosi kazi kinazungumza na sisi tukambariki, endelea.
na kikosi kazi ambacho hatujui kwamba serikali ina mpango wa kutekeleza mapendekezo yake, kwa sababu hapo hujasema
Ndio maana hakutushirikisha. Unajua kingine ni no, ndio maana tunasema lile la rais.
nani hakuwashirikisha. Yaani makamu wenu mwenyekiti hajawashirikisha.
Sababu kazungumza rais, unajua rais ana mamlaka makubwa ya kumuita kila mtu akazungumza.
Kwa hiyo Rais Mwinyi, ngoja.
Sisi tunachotaka ili kusaidia kutoka hapa, na mimi nawasaidia ushauri wa kura kwamba wakumbuke kwamba hakuna private candidate hapa Tanzania, hakuna private candidate, wala sifikirie kwamba kuna maamuzi yatafikiwa ambayo yataweza kwenda kuiathiri sisi yakafikisha.
Kwa hiyo Rais Mwinyi, ngoja.
Rais Samia anaitwa nani? Rais wa Jamhuri ya Muungano na mwenyekiti wa, na bahati mbaya huku kwenye urais haingiliwi na maamuzi tu anachora.
Chama cha Mapinduzi.
Huku kwenye chama, sikiliza nikwambie, kwenye chama kuna vikao, ajenda rais anaipeleka kwenye vikao vyake.
Sawa mwenezi.
Ndio maana kuna kitu kinachoitwa kamati kuu, kuna halmashauri kuu. Mule bwana ameingia kama mwenyekiti wa chama, kuna mijadala mikubwa kwelikweli hapo.
Sawa.
Lakini nataka kusema na Rais Mwinyi hivyo, kuna kamati maalum ambayo hayo sisi sasa tuseme tunatambua kwenye chama hajaletwa, yaani unataka kunilazimisha jambo, hayo ni ya rais.
Okay. Okay. No. Ngoja. Sikiliza. Kwa hiyo maana yake ni kwamba picha ninayoipata ni kwamba kwanza Rais Mwinyi hakuleta kwenye chama makubaliano yake na ACT.
Sasa kwa mfano hayo mazungumzo hayo, mazungumzo, mapendekezo, si makubaliano. Ukisema makubaliano, walikubaliana wakasaini.
Lakini pia
Subiri bwana, sote tu watu wazima. Ukisema makubaliano, kwa maana tumekubaliana kitu, alafu okay, makubaliano yetu ili tuweke kisheria, saini kwa mwenezi, nikaeka na wewe ukasaini. Haya mapendekezo yaliyopelekwa na ACT, rais aliyakubali. Unaona sasa lugha hiyo, aliyapokea na akasema atawafanyia kazi rais, si ndio anavyosema?
Hakuyafanyia kazi.
Siwezi kujua kwa sababu hawajaleta.
Si ndio unasema hapa hakuyaleta kwenye chama?
Hapasi mazungumzo ya kibinafsi rais kuleta kwenye chama.
Bwana.
No, nachokwambia kuna jambo anahisi hili Nilishirikishe chama ili kama rais ana mamlaka yake.
Okay. Kwa hiyo rais hajaleta ngoja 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 ngoja.
Sawa, mimi niombe.
Rais hajaleta
Haya, mengine kayaleta.
ngoja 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 ngoja. Rais Mwinyi hakuleta kwenye chama makubaliano yake na ACT Wazalendo. Haya hakuleta pia.
Mazungumzo yao si makubaliano. Makubaliano yapo kisheria, na ndio maana ACT hawana hoja ya kulalamika kisheria kwa sababu hayako kisheria.
Ngoja. Haya, hakuleta pia. Ngoja ngoja. Ngoja nimalizie swali langu. Ngoja nimalizie swali. Ngoja nimalizie swali langu. Hakuleta hayo mazungumzo kwenye chama.
Mapendekezo ya ACT.
Na hakuleta pia mapendekezo ya kikosi kazi. Si ndio? No, ndio ulivyozungumza, umesema kwamba mapendekezo ya kikosi kazi hayajafanyiwa kazi kwa sababu hayajaletwa kwenye chama.
Hebu tulia kwanza nikufahamishe. Na nikasema vipi? Sikili, no, nikasema vipi? Nimekwambia chama tunatambua. Rais katuletea hivi kwamba kaunda kikosi kazi ambacho kinazungumzia masuala mbalimbali yakiwemo ya kisiasa, ya kiusalama na pamoja na changamoto zinazotokea kwenye nchi yenyewe, si ndio? Kaleta rasmi kwenye chama. Maana chama sisi tunatambua uwepo wa kikosi kazi, tunatambua uwepo wa mazungumzo ya kikosi kazi. Lakini ile subiri, hajafikia finally.
Ambayo mazungumzo yenyewe hayafanyiwi kazi ya kikosi kazi. Finally.
Yakifikiwa maana finally maana yake ni nini? Wafikie kitu kinachoitwa consensus. Pande zote mbili, si consensus ya pande moja. Lawama za mwisho za juu sana sema kikosi kazi chenyewe wanakwenda hawafikii mahala, pia wanaweza kufika miezi 6 hajakutana. Sasa sisi tunataka vipi? Ushauri wetu wafikie mahala, yale mapendekezo wayapeleke kwa rais, na bahati nzuri wale watapeleka kwenye vyama vyao, sawa. Wakishafikisha kwenye vyama, platform ya vyama Zanzibar tuna kitu kinachoitwa secretariat ya kamati maalum.
Zanzibar au CCM?
Sisi
CCM Zanzibar.
secretariat yakiletwa pale tunayatizama kwa maslahi mapana ya Zanzibar na nchi. Tukishapitia tunaandalia pepa maalum na maoni yetu secretariat tunapeleka kwenye kikao cha kamati maalum ya halmashauri kuu taifa, ndicho kikao cha juu cha mwisho cha CCM kwa Zanzibar. Pale yanapelekwa, yanazungumzwa, alafu tunatoka pale na makubaliano kwamba haya tumekubali CCM, serikali ya CCM iyatekeleze. Sasa wakubwa watupe fursa sasa, haya tuyabebe kama chama, sawa, yatoke kwao ili tuwafanyie kazi baadaye. Sasa tuje na mapendekezo hayo, na kama yale ambayo yanahitaji mabadiliko ya kisheria tuielekeze serikali, maana chama hakipokei maelekezo kutoka serikalini, bali serikali inapokea maelekezo kutoka kwenye chama, ili chama tuwaelekeze serikali waandalie utaratibu wa kisheria, yapelekwe kama baraza la wawakilishi, yapate baraka ili yakatekelezwe na kila mtu ayajue. Haya ndio makubaliano yetu kisheria, na yanapaswa serikali ya Dr. Mwinyi ayatekeleze kwa ukamilifu wake.
Na nataka kukuuliza swali la nyinyi Chama cha Mapinduzi mmekuwa mkisema, na mara ya mwisho wakati ulipokuwepo hapa ulisema kwamba Chama cha Mapinduzi ndio baba wa demokrasia, ndicho ambacho kimeleta demokrasia hapa.
Ndio kabisa kabisa.
Lakini napata wasiwasi kuona kwamba chama ambacho kinajinasibu kuwa cha kidemokrasia hakiwezi kuwavumilia wanachama wake wanaotoa maoni yao hadharani kuhusiana na kiongozi wao. Kwa mfano, ngoja nimalize. Tumeona CCM Zanzibar ikiwakaripia na hata kuwafukuza wanachama baadhi ya viongozi wake, wanachama wake wakongwe ambao wamekitumikia chama kwa miaka mingi. Baraka Mohamed Shamte tumeona amefutwa kwenye chama. Tumeona kwa Balozi Ali Karume amekaripiwa na kufukuzwa kwenye chama. Kwa nini CCM haina uvumilivu kwa kupokea ukosoaji kutoka kwa wanachama wake?
Kwanza nikwambie kwamba hakuna chama chenye uvumilivu kama sisi, lakini CCM ni taasisi kubwa, ina utaratibu wake na una utaratibu wake wa kumkosoa kiongozi mkuu wa nchi. Huwezi kwenda kumkosoa rais wake public, sawa?
Kwa nini? Kwa nini?
Haipo, kwa sababu viko vikao ambao wewe vinakuhusu, unaweza ukafika ukatoa maoni yako. Hivi kwa mfano, mwanachama anasema CCM hatujawahi kushinda sisi, alafu mwanachama huyu wewe kama mwanao unamfanya nini? Kwamba baba bwana, hukuwahi kumuoa mama yangu, ulikuwa unaishi naye tu sasa tumezaliwa. Hivi mtoto unamfanya nini?
Unavumilia, unaendelea na maisha.
Umvumilie? Sema kweli, Ramadhani tu.
Ndio.
Wewe baba bwana, unazini naye tu mama yangu, Tena bora
Unamfanyaje mtoto? Unamfanyaje?
aseme neno hilo mkiwa ndani, katoka nje na majirani wote wanasikia, na ushaza watoto watano, utampa adhabu.
Kwa hiyo utamfanyaje? Utamfanyaje?
Hata wewe utatoa, kwa sababu utaratibu wa kutoa maoni yuko ami.
Adhabu.
Kama unaona babako mimi sikuhudumii vizuri, kuna ami, si ndio?
Baba mdogo, baba mkubwa.
Kuna washangazi, baba mkubwa, kuna babu. Kwa nini usiende kusema huko alafu mimi nikaitwa? Bwana wewe, watoto unawalea vibaya. Kuna moja mbili tatu, mtoto ashakuwa watu wazima hawa, wana uhuru. Utoko unitukane ama unaambie pengine kwamba huyu bwana kaja kufanya biashara tu hapa, kazi kukumbatia wamanga, tuna Wahindi, anauza kila kitu. Kweli rais kapata uhalali wa wananchi, wale wananchi waliomchagua wanamsifu. Lakini njia ipo ya kuwa kuna vikao, na hata hivyo, subiri subiri,
Si kila mwanachama hivi, kila mwana ngoja ngoja ngoja. Hivi kila mwanachama ana access na hivyo vikao unavyovizungumza wanachama wote?
ana access kwa sababu wote, kwa sababu chama chetu kimeanzia ngazi ya shina, ngazi ya shina kwa balozi. Peleka maoni yako, atapelekwa tawini, atafika mpaka taifa. Mimi mwenyewe binafsi nishawahi kukaa naye Balozi Karume, kaambia brother, kama una jambo tuzungumze, sisi tunamweleza. Kama kuna jambo unahisi una ushauri mzuri kujenga chama chetu, au sisi kama viongozi tuna upungufu, maana sisi sio malaika.
Lakini kwa nini udhibiti watu kutoa maoni yao? Mtu anaweza akaja kwenye kikao akatoa maoni yao na akazungumza, si mbali na kuwa ni mwanachama lakini ni mwananchi.
Sikiliza, mimi nikwambie siri. CCM haimzuii mtu kutoa maoni yake, lakini unatoa wapi?
Unamfukuza.
Hivi leo mfano mwenezi, kama kuna jambo linafanyika ndani ya chama siliungi mkono, hivi nianze kuita media kwa kuwa na access, nianze kumkosoa hadharani mwenyekiti wa chama?
Why not? Why not?
Sivyo, kwa sababu mimi na vikao.
Mtu anaweza akasema kwamba Chama cha Mapinduzi hakina uvumilivu na ukosoaji.
No, bwana wewe umesikia hizo lugha wanazosema. Kwa mfano Baraka Shamte sana,
Wametukana, wametukana. Kama wametukana, kwani hawajachukuliwa hatua za kisheria?
ndio hizo watu walichukuliwa, wametoa onyo. Subiri nikwambie Shehe, tunazungumzia sasa, tunazungumzia chama, tuzungumzie hizo sheria za nchi.
Kuna sheria za nchi Hamisi, kuna sheria za nchi. Kama nimekutukana, si umesema wametukana, mimi sijaona wakitukana.
Wewe unajua tatizo lako na sawa, umesema wanachama wa sisi, sawa.
Si ndio?
Sasa tunakuja kwenye platform ile ile, yaani ingelikuwa serikali wale sasa hivi wako ndani jela, kwa sababu sheria ya kuingilia kumkashifu mtu ni kosa.
Kwa sababu hawajakashifu.
Kumwambia rais mwizi sikukashifu, ni ushahidi.
Yaani ni ni kukashifu.
Wewe unataka kitu gani?
Sasa kwa mfano kama angepelekwa mahakamani pengine angetoa ushahidi.
Subiri. Ndio maana ninakwambia vipi, kwenye chama tuna utaratibu wetu, tuna baraza la wazee. Kama Baraka Shamte mzee anaweza kwenda kwenye baraza la wazee wa chama akazungumza maoni yake, siridhiki na mwenendo, lakini unakaa unamwambia huyu rais ndio anauza hivi, huyu rais si ufalme bora, unasema bora huyu bwana akimaliza kipindi hichi aondoke bwana, tutafute rais mwingine.
Umemtaja Baraka Shamte. Huyu ndio anaomtaja hapo.
Umeanza kumtaja wewe, mimi sijamtaja.
Huyu baada ya kumkosoa Rais Mwinyi alivamiwa nyumbani kwake.
Akumkosoa, akamtukana, maana kuna kukosoa na kutukana.
Tulia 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 tulia, sawa. Vovote akavamiwa, akapigwa, akapelekwa hospitali na serikali ikasema kwamba ingechunguza na kuhakikisha kwamba wahusika wa tukio lile la kihalifu wanafikishwa. Unaweza kutuambia ile hatua imefikia wapi? Wewe ni msemaji wa chama ambacho kiko serikalini.
Kwa sababu mimi sijui sasa, kwa sababu hiyo mambo ya kipolisi, masuala ya intelijensia, mimi si mtu wa intelijensia, na bahati nzuri jinai haifi, kesi ni process.
Yeah. Lakini je,
Wanaendelea na uchunguzi, wakifikia wenyewe watu wa jeshi la polisi watatoa taarifa. Mimi chama sikuchunguza
umesema chama hakikerwi na wanachama wake wanaokikosoa.
kabisa kabisa,
Wapo wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao wanakikosoa hadharani na hawajafukuzwa wanachama?
labda ndio nitajie wewe mwenyewe.
No, mimi nakuuliza wewe kwa sababu wewe umesema kwamba chama hakikerwi na kukosolewa hadharani, isipokuwa kinakereka na matusi.
Mimi wengine wanafuata utaratibu. Mimi mwenyewe idara yangu wanakuja wana CCM wingi,
Hairuhusiwi.
wewe hata maandiko ya dini haruhusiwi kutoka hadharani.
Ndio nataka uambie wanachama hairuhusiwi.
Kutoka hadharani vipi? Kwani vikao vyako, una tawi lako, una wadi yako, una jimbo lako, wilaya, mkoa wako, sinenda. Sasa tutatoka hadharani, kutoka hadharani tutakutafsiri vingine.
Sawa. Mbeto, nataka kukuuliza kuhusiana na mtu anaitwa Juma wa Juma.
Naam.
Huyu ni mwanachama wenu Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Ndio.
Amekitumikia chama kwa miaka mingi kwenye ngazi mbalimbali.
Ndio.
Akagombea akaingia kwenye kinyang'anyiro cha ndani kura za maoni kugombea uwakilishi wa Chaani, akapotea mwaka 2020 na mpaka leo hajajulikana yuko wapi. Ambacho kinanishangaza mimi ni kwamba sioni Chama cha Mapinduzi mukilipa kipaumbele hili jambo, kwa mfano kama kuhimiza uchunguzi kufanyika. Unadhani ukimya wenu kwenye swala hili la Juma wa Juma unatuma ujumbe gani kwa wanachama wa CCM?
Wewe unajua sasa kama
Ngoja nimalize swali langu, Unatuma ujumbe gani kwa wanachama wa CCM kwamba usalama wao sio kipaumbele kwenu kama chama? Maana huyu amepotea tangu 2020.
Kwanza nachotaka kukwambia, Juma Juma hana tatizo lolote na sisi.
Sijasema kama ana tatizo la CCM.
Ndio nakuja huko, wewe umeniuliza umeanza vizuri dibaji yako. Wacha na mimi nikujibu.
Naam.
Kwanza sisi hatuna tatizo na Juma wa Juma, alikuwa miongoni mwa makandidati waliogombea kura za maoni. Bahati mbaya alienda kuogelea pwani ya kule wapi, Mazizini, akapotea. Inaweza kuwa kazama, akapotea, maiti yake haijulikana, ama kuna lolote limemfika. Bahati mbaya masuala yote ya kiuchunguzi ya kijinai si ya chama, ni ya polisi. Sawa, polisi wanaendelea na taratibu zao. Sisi kama chama tumekwenda kuwafariji familia yao, na tangu nilipotokezea kuanzia ngazi ya mkoa
Lini mlienda? Mara ya mwisho kwenda ilikuwa lini?
tumekwenda na kuambia mara ya mwisho mkoa umekwenda sawa, mwaka juzi, mwaka jana, mwaka jana mwishoni umekwenda na umeenda.
Lini? 2023. Mwanzoni, mwishoni? Mwishoni. Una uhakika?
Ndio ninachokwambia tumekwenda, lakini ni swala si swala la chama.
Umefunga bwana. Sawa.
Uchunguzi ni vyombo vya ulinzi na usalama, sawa.
Najua, lakini mimi pointi yangu ilikuwa ni kwamba nyinyi kama chama mnafanya chochote?
Sisi tunataka kuona tunafanya kwani vipi?
Mm. Mm.
Tunataka kuona uchunguzi unakamilika, tujue, maana mpaka hata vyombo vya uchunguzi hawajui kama alizama ama alipotea, wanatrack kila kitu chake hawakifahamu.
Mm. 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 Mm.
Sasa ndio tuendelee kusubiri.
Mm.
Nimekupa mfano, kuna watu walipotea zaidi ya miaka, uchunguzi wake baadaye ikajulikana kama alikufa, ama wengine walirudi wakaonekana kwamba walitekwa, ndio.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kwa sasa hivi ukiniambia nizungumzie kitu ambacho kiko kwenye vyombo vya kiuchunguzi, mimi kama katibu mwenezi nitashindwa.
Mm. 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 Mimi nilikuwa na
Mimi nachosisitiza kwamba waendelee vyombo vya ulinzi na usalama kufuatilia kwa haraka ili tupate majibu sisi kama chama, lakini pia familia yake ijue kama mtu amefariki ama mtu ametekwa ama kitu gani.
mm. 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 Mm.
Kwa maana sisi wenyewe tukio limetusikitisha sana kumpoteza kada wetu, na sio kada tu, ametumikia serikalini, amekuwa mkuu wa hazina, nakumbuka wakati wa Dr.
Mm. Mm. Ndio. Na ndio. Mm.
Salmini.
Ndio.
Sasa ni kitu ambacho si cha kuchukulia kama cha mchezo mchezo.
Mm. Mm.
Sisi tumehuzunika.
Mm. Lakini umesema hapo kwamba unatoa wito kwa mamlaka husika kuharakisha uchunguzi kwa sababu familia yake imekuwa ikilalamika kwa muda mwingi.
Unajua hata mimi ningelalamika sababu muda unakwenda hatujapata majibu, na kwa sababu Juma Juma ni Muislamu, kuna taratibu za kidini, kama kizuka akae kizuka, si ndio bwana?
Mm. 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 Mm.
Kama kuna mirathi watu warithishwe, lazima tuhimize hicho kitu kifanyike, na kwa kweli serikali inajitahidi na kwenda na sisi tunazidi kupitia jeshi la polisi na taasisi za ulinzi.
Mm. Mm. Inajitahidi. Unajuaje?
Ndio naleta taarifa kwamba wanaendelea, maana yake ni kubwa no, kwa sababu kesi haijafungwa.
Wanawataarifu nyinyi? Wanawataarifu nyinyi? Mm.
Kwa maana ukiona jalada halijafungwa bado lipo kwenye utaratibu.
So Chama cha Mapinduzi mpo karibu kiasi gani na familia ya Juma wa Juma?
Tuko karibu sana sana,
Sana sana. Okay, sawa. Kwa nini ni ngumu sana, tunaondoka huko. Kwa nini ni ngumu sana kwa Mzanzibari wa kawaida kupata kadi ya Chama cha Mapinduzi?
sio ngumu.
Ni ngumu?
Ndio nakuja sasa, wewe unaniambia mimi utaratibu wa kupata kadi yetu.
Mm. Mm.
Sasa kadi haitolewi Kisiwandui wala Dodoma. Kadi inatolewa kwenye tawi.
Mm.
Tawi sisi tuna balozi, unatakiwa wewe unakaa hapa, balozi wako ni nani? Balozi wangu ni Rashid. Nenda kwa balozi wako Rashid, bwana Rashid, mimi nimekutoa sasa, nataka wanachama.
Mm.
Balozi ana listi yake, anakuandika kwenye buku lake la balozi, anachukua majina yale anayapeleka tawini.
Mm.
Jamani, katika shina langu kuna wanachama hapa hawa wanataka kujiunga. Basi maombi yale ya wanachama yatachakatwa pale.
Mm.
Kuna kamati za siasa, kuna kamati za maadili zitakaa kutizama kweli huyu anataka kadi ya CCM kama mwanachama kweli, ama anataka kadi aitumie vingine.
Mm. Mm.
Basi ikishapita, katibu wa tawi anaandikia wilaya maombi ya kadi za wanachama kwa wanachama hawa.
Mm. Mm.
Yanapelekwa mkoa, katibu wa mkoa anaagiza Dodoma, zinaletwa kadi kupitia mkoa, zinagaiwa kutokana na orodha ya maombi yaliyoletwa. Baadaye ukishakuwa kadi zimefika, tuna utaratibu ya madarasa ya itikadi yale, kusomesha ideology ya chama chetu, utiifu. Basi unahudhuria mafunzo yale machache tu kwa muda mwezi au wiki mbili, basi zikija kadi unapewa kadi yako unakuwa mwanachama.
Mimi nafahamu watu wamekuwa wanatafuta kadi ya Chama cha Mapinduzi kwa muda mwingi haipati.
Wengine watafuta kwa malengo yao,
Ndio, sasa mimi unajua mimi ambacho nilikuwa najiuliza, ngoja ngoja ngoja, na matawi yao nayajua.
muulize tawi lake lipi.
Mimi ninachojiuliza ni kwamba nilidhani kwamba chama ni kinataka wanachama.
Si kama unadhani ndio lipo chama chochote kinataka, lakini mwanachama gani hataki mwanachama feki?
Ndio. Sasa inapata shida kuona kwa nini inakuwa ngumu sana kwa mwanachama feki ni upi?
Kuna mwanachama anakuja anataka kadi ya CCM kwa mambo yake, lakini kuna mwanachama anakuja wapo mwingine anataka kutafuta umaarufu tu katika eneo.
Kama mambo gani? Sio kutafuta kazi.
Kazi inatokana na kadi ya CCM.
Kutafuta kazi ipo pia.
Mimi sijui hiyo nasema.
Hamisi, unafahamu?
Mimi sifahamu unasema.
Unafahamu kabisa kama kuna watu wanapata kazi kwa sababu
Wengine wanataka umaarufu, unajua chama chetu kikubwa, anataka aliko kwenda Dodoma, anataka aliko kwenye shamra shamra. Tuko kazi, taratibu wa kazi upo unajulikana.
Umesema watu hawatafuti kadi kwa sababu wanataka kuwa wanachama, lakini kwa sababu maalum, na moja ni kupata kazi.
Mimi sijui unasema wewe, mimi sikusema au umesema kutafuta kazi, nimesema wengine wanatafuta kadi yetu kwa maslahi yao, wengine wanataka entertainment.
Watu wapo wana
Ushafahamu bwana? Unajua Chama cha Mapinduzi chama kikubwa, kenda Dodoma kachukuliwa kwenye mikutano na nini, huko kwenye kazi sijui.
watu mimi nafahamu watu ambao wanaenda kwenye usaili wa kazi za serikali na kuombwa kadi ya Chama cha Mapinduzi.
Hivi unaweza kulipa dodoso hilo limeandikwa kadi ya CCM pale.
Dodo slip.
La hilo la kazi. Maana kwenye interview right au
Na kimsingi watu wanaofanyiwa hivi wanawataja mpaka idara ambayo inahusika na kudai kadi za Chama cha Mapinduzi.
mimi ninachokwambia
Ndio maana nikasema au pengine hiyo no, au pengine hiyo ushahidi upi?
huna ushahidi, nipe ushahidi. Bwana, niko tayari hapa mimi kujiuzuru katibu mwenezi, nazungumza public hapa. Niletee ushahidi dodoso ambalo lililoandikwa kwamba kwenye kazi, kwenye dodoso lako maandiko na kadi ya CCM. Niletea.
Sasa dodoso.
Mimi natangaza hapa hapa, nitamwomba radhi mwenyekiti wangu wa taifa Dr.
Sasa ngoja.
Samia kujiuzulu hapa public.
Kwanza kwani kuna ngoja, kwani kuna dodoso moja tu ambalo linatumika Zanzibar nzima kwenye kuajiri watu?
Hayo mengine hayafai bwana. Ndio utaratibu mmoja. Siku hizi mfumo wa ajira, siku hizi nikwambia, mfumo wa ajira wote umewekwa katika mfumo maalum, unaomba kupitia katika mtandao.
Kweli, yani kwa mfano ZSSF ikitaka kuajiri
Sawa? Huombi, unaomba katika mtandao.
Si unaenda kwenye usaili?
Na sifa, ndio nakwambia sifa zinatajwa kwenye mtandao. Mnakwenda kwenye usaili, huulizwi kwenye usaili. Kama una interview yoyote, niletee mtu ushahidi au nakishtaki chombo chako.
Wanaulizwa. Wanaulizwa.
Tukubaliane hapa. Wapi kauliza usaili harakati na sisi?
Wewe fanya uchunguzi wako.
Mimi sina, wewe ndio unasema, mimi najua anaulizwa umri wake.
Fanya uchunguzi. Anaambiwa athibitishe wanachama wake kwa Chama cha Mapinduzi.
Amsubiri. Hakipo hicho. Wewe leta ushahidi. Mimi nasema hakipo. Na niko tayari kujiuzuru hapa.
Nitakutafutia.
Niletee ushahidi. Lakini kwenye interview utaulizwa jina lako, utaulizwa umezaliwa wapi, utaulizwa elimu yako, sawa?
Yeah.
Utaulizwa labda umewahi kufanya kazi, nategemea na kazi gani.
Sawa. Sawa, nitakutafutia ushahidi.
Huna.
Nitakutafutia. Sasa
Hakuna lolote imeandikwa kadi ya CCM.
tumalizie mazungumzo na swali langu hili la mwisho. Katika mazingira ambayo yapo saizi Zanzibar, hali ngumu ya maisha, kupanda kwa gharama ya maisha na pamoja na ripoti za ufisadi ambazo zipo, unadhani Wazanzibari wana sababu gani ya kumpigia kura Rais Mwinyi 2025?
Ndio. Leo umeuliza swala ambalo litakujitia kitanzi mwenyewe. Kwanza nikwambie, Zanzibar kama ni sehemu ya dunia, kuna mabadiliko ya kidunia Zanzibar haiwezi kuyakuwepo. Kwa mfano, na hili unapozungumza kama mwandishi ujue, no research no right to speak. Sawa?
Ndio
Haya, sasa tuna 95% ya mahitaji ya Zanzibar tuna nini? Tunaagiza, si ndio?
95.
95. Hatuna jambo hata moja Zanzibar tunajitosheleza ndani ya Zanzibar.
Ambao ni bahati mbaya kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimekuwepo hapo tangu uhuru, tangu mapinduzi.
Ndo nakuja, ndo nakuja, subiri.
Ni bahati mbaya sana.
Kijiografia Zanzibar, eneo la ardhi lake dogo, haliwezi ikalima ikatosheleza. Kijiografia settlement ya makazi Zanzibar ni ndogo. Zanzibar ni nchi ya biashara na huduma, Na hizi biashara zote zinatoka nje ya Zanzibar kwa asilimia kubwa. Ukianzia chakula. Chakula kinacholiwa sana Zanzibar ni mchele. Mchele tunaagiza Pakistani, tunaagiza India, Vietnam. Huko tunapoagiza huo mchele, kwanza umekuwa upatikanaji wake mdogo, mahitaji mingi kutokana na vita vinaendelea duniani, mashirika ya kimataifa na wao wanataka kupeleka kutoa misaada huko.
Kiagiza kutoka Mbeya.
Lakini la pili, nakuja subiri nakuja Mbeya.
Kiagiza kutoka Mbeya.
Lakini la pili, uzalishaji kwa ukishuka, walipata mafuriko wao. Kwa maana India walipata mafuriko makubwa na Pakistan.
Wapi?
Kwa maana hiyo stoki waliokuwa nayo wakai storage katika usau, wasiwe na deficit ya chakula kwenye nchi yao. Sawa, wakauza portion ndogo, kila mtu anakitaka, bei ikapanda. Lakini ikawa kuna vita ambapo dola ya Marekani sasa hivi mpaka leo alizuia dola yake. Sawa, na chakula tunaagiza kwa dola. Kwa maana hiyo tukawa na tatizo hili la chakula. Lakini sababu nyingine za tulikumbwa na COVID, uzalishaji mshambani ukashuka sana, uko uzalishaji haupo. Nchi nyingi zilikuwa ziko kwenye karantini, zimerudi na mchele upande siku hiyo kwa kuna siku hiyo kuna kivuno unalipa kwa miezi 6 mwaka, ndio bwana. Kwa maana hiyo ilisababisha pia kuwa na chakula kidogo na kipande. Lakini serikali imefanya nini katika kukabiliana na kwanza, imeondoa kile kitu kinachoitwa VAT kwenye chakula.
Mm. Mm. Mm.
Sawa. Serikali ikafanya chingine, ikapandisha mishahara ya watumishi wa umma,
Mm.
ikapandisha pensheni za watumishi wa umma, lakini ikapandisha mpaka pensheni jamii ya wananchi.
Mm. Mm.
Sawa. Pensheni ilikuwa kima cha mwanzo ni 90,000.
Mm.
Dkt. Mwinyi analipa 180,000. Mshahara ukapanda kwa 100% kwa ngazi zote.
Mm.
Pensheni jamii ya wazee waliotumia miaka 70 akaitoa kutoka 70,000 kutoka 20,000 mpaka 50,000.
Mm.
Sawa.
Mm.
Kote kukabiliana na hilo wimbi.
Mm.
Lakini serikali ikachukua maamuzi magumu kuiagiza ZSTC, shirika letu la biashara, sasa iagize ilete vyakula ili vikiingia sokoni kutoka duniani popote, ikiwemo wafanyabiashara wanaleta mchele wa Mbeya na mchele unatoka Ifakara na kwingine unaingia, ikasababisha bei kubaki ya kawaida.
Mm. Biashara kutoka wapi? Mm. Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
Lakini suala la sukari, wewe unajua kipindi hichi viwanda vya sukari vinakuwa vinafungwa sababu vile viwanda huwa wanapewa kibali maalum cha kuingiza sukari kwa mujibu wa uzalishaji wao vile viwanda.
Mm. Mm.
Hilo limefanyika, sukari imeanza.
Mm.
Sasa sisi ni global, tuko duniani, hatuko peke yetu, na population imeongezeka sana.
Mm.
Na ndio maana serikali imekuja na mipango chungu nzima, ikiwemo kujenga bandari kubwa ya Mangapwani, ili sasa kutoa wigo mpana, meli zikija zisichukue muda mrefu, zipate ukuta, zishushe na biashara iende.
Mm.
Kwa maana hiyo mfumuko wa bei uko kote, si Zanzibar, hata huku bara.
Mm.
Sawa, kutokana na hali ya chakula ilivyo na ile trend ya uchumi inavyokwenda.
Mm. Mm.
Sio pekee yetu tunajali, nchi imeingia, dunia imeingia kwenye vita vina sababu. Kuna vita Pakistani, sorry, kuna Palestina, kuna vita Ukraine, kuna serikali za kijeshi zinaingia East Africa zote, lakini pia bahari yenyewe ile ukanda wa bahari ya hii hapa ya Aden haiko salama kwa magaidi.
Pakistani, Palestine. Mm. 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 Hapo zote ulizozitaja hizo ni relief measures.
Sawa kabisa.
Mm.
Sasa Zanzibar ili vitoke huko, ili vitoke huko vinapitia njia hiyo.
Sasa unafanyaje? Ngoja ngoja ngoja. Yeah. Mm-hmm.
No.
Unafanyaje kuhakikisha kwamba 95% sio mnategemea bidhaa kutoka nje, ambao ni legacy yenu CCM?
Ndio tumefanya, ndio nakuja legacy, ndio nakuja la kwanza. Tumefanya vipi sasa hivi kwamba tumekuja na mpango mkakati wa serikali kwamba kutumia soko kubwa la bara fahamu, ambapo hapa vihitaji pesa ya kigeni wala vihitaji vya kuhakikisha vyakula vingi, na mara tunashukuru Ramadhani vyakula vingi vimeingia.
Mm. Mm. Mm.
Lakini la pili tumefanya
Lakini mnazuia ndizi, mlizuia ndizi kuingia na
sasa, kama nataka mwenye maradhi tusichunguze bwana, tukawe wananchi wetu, itoke ndizi Bukoba tu ingie na kuna maradhi ya migomba.
mm. Okay.
Sasa wote kule uzuri na jibu lake. Tukafanya chengine, tukahimiza sasa skimu yale mabonde yetu kama ya Cheju kule Mangwena, Pemba, sawa, Kilombero na mengine, tunafanya utaratibu wa wana skimu ya umwagiliaji ili sasa tuvune kwa wingi, ambapo matokeo yanatoka hivi karibuni ya utafiti kwamba mabonde yetu yote tukilima Tunaweza tukapata mpaka tani 5.
Mm. Mm.
Matumizi ya mwezi kwa Zanzibar kwa zao la mchele ni tani 11,000. Kwa maana tukiweza kufanikiwa kwa msimu unakuja kuvuna tani 5,000, basi tutakuwa tumepunguza ile deficit kubwa ya swala la chakula
Na unaamini kwamba juhudi hizi zitawashawishi wananchi kumpigia kura Rais Mwinyi?
kabisa. Na sio hivyo tu, katika miundombinu mingi, maendeleo umeona mashule kila pahala, mahospitali ya kisasa, mabarabara mpaka vijijini. Wewe kule kwenu kulikuwa hakuna njia ya ndani kule Mpendae, sasa hivi tumezoea zile barabara kuziona Peda Road na Rural Road kule kuziona nchi za Ulaya. Sasa mpaka leo sasa wananchi wanayaona.
Wamejenga ndio. Lakini si ni mpaka CCM mumpitishe Rais Mwinyi kugombea awamu ya pili.
Tusimpitishe kwa nani na kwamba tusimpitishe. Utamaduni wetu mitano tena Mwinyi. Tuna kipindi cha kwanza kimaliza, tutampa kipindi cha pili, labda jitokezee ambalo la Mungu kaumwa, sofa kafa, Mungu ampe umri wake, ama kapata maradhi hawezi kuendelea.
Kama Libya.
Without yao Dr. Mwinyi.
Well, ipo minong'ono kwenye chama chako kwamba baadhi ya viongozi waandamizi wanaona kwamba hafai.
Sasa wao wanafaa. Maana ukimuonyesha mwenzio kidole kimoja, hivi vingine vinaelekea kwa unafaa. Mwanzo unajua kuna watu wanachuki. Unajua kama lazima tusiwache. Kuna mtu anachuki tu na Rais Mwinyi. Sasa wewe unamfanya nini? Anakutaka na wewe uingie kwenye ugomvi huo. Sawa? Kuna mtu mwingine yeye hakumuunga mkono kwenye mchakato. Alikuwa na mkandidati wake. Hakupata. Sasa anataka Rais Mwinyi aharibu ili apate hoja. Siasa hizo za zamani bwana. CCM tuna utamaduni wetu ya vipindi viwili. Kama Rais Mwinyi tulihisi kweli hakufanya, tuna vikao vyetu, tutamwambia Rais Mwinyi kaa pembeni.
Lakini hilo haliwezekani.
Sasa mambo mazuri anafanya Dr. Mwinyi unamwondoa vipi? Wewe ushawahi kusoma skuli ya Europa ng'ambo wewe? Si ulikuwa unasoma mjini tu kule vigogo wapi Forodhani na Urumzi na Kibonda. Leo watoto wa ng'ambo kwa Mtipura anasoma kwenye ghorofa la G+3 tena mna AC na kila kitu.
Kwa hiyo unasemaje kwa hawa viongozi ambao ni ndani ya CCM?
Usimtambue nini? Bahati nzuri mimi mwenyewe mjumbe hivyo vikao, baadhi ya vikao.
Unawaambiaje?
Hawalete hiyo hoja, kwa nini asiwe Rais Mwinyi? Kama tuna matatizo ni kukaa kama chama, tuna utaratibu sawa. Yule Rais Mwinyi binadamu, si malaika. Kama kuna mapungufu tunahisi anao Rais Mwinyi, ni kumuita kwenye vikao wakamueleza, tukamalizana. Si chukulia hiyo ndio sababu kutaka kumdhoofisha Rais Mwinyi.
Hii katiba inasema kwamba rais lazima atawale vipindi viwili.
Katiba yetu tunasema kila baada ya miaka 5 tutateua mgombea wa rais kupitia mkutano mkuu na halmashauri kuu. Lakini tuna utamaduni ambao tuliourithi tangu tulipoanza mifumo ya vyama vingi. Tumeanza na Rais Mkapa, kule tulianza na Salmini, tukaja wote tunawapa vipindi viwili viwili. Na tunatarajia Mama Samia au Dr. Mwinyi tutawapa vipindi viwili.
Lakini kwa mfano wanachama wenu CCM Zanzibar wakisema kwamba sisi hatumtaki Mwinyi awe mgombea wa chama chetu.
Mwanachama utafanya tathmini vipi? Na wengine wakisema tunamtaka Mwinyi, unachukua vipi?
Kwa hiyo ni uhakika.
Unapima vipi manake?
Kwa
Ukisema wanachama wengi, yaani una mizani gani ya kusema hao watu wawili tunasema wewe vipi?
si kwenye vikao vyao. Si kwenye vikao vyao. Si vikao vyao, umesema kuna vikao vya tawi, vikao vya kata, vitawi vya mashine.
Havipo, wanampenda Mwinyi kweli kweli. Tena kwamba katika rais anayopendwa.
Sawa. Mheshimiwa Mbeto, mimi nakushukuru sana.
Na mimi nakushukuru sana.
Ningependa tuendelee kuzungumza lakini najua unataka kuwahi safari yako na nisingependa kuchukua muda wako zaidi.
Haina shida, siku nyingine tutapata.
Kwa hiyo nakushukuru sana kwa kututembelea hapa na kufanya mazungumzo haya na sisi, na mimi nakutakia kila la heri kwenye utekelezaji wa majukumu yako.
Asante sana. Basi mimi nakutakia kila la heri. Mitano tena Mwinyi, mitano tena Dr. Samia.
Sawa.
Watu wanatamani kuona ofisi ukatike ukatike.
Na mtazamaji wa The Chanzo, kama ulivyosikia hivyo, nilikuwa na mazungumzo hapa na ndugu Hamisi Mbeto. Bwana Mbeto huyu ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Zanzibar, na nilikuwa naye hapa tukizungumza kuhusiana na mambo yanayohusu chama hicho tawala pamoja na serikali ya Dr. Hussein Mwinyi huko Zanzibar. Mimi nilikuwa nakuendesha mazungumzo haya ni Khalifa Saidi, na kwa mara nyingine tena kwa niaba ya wenzangu walioko nyuma ya kamera, Joseph Kirati na Lukalo Francis, tunakushukuru sana kwa kutuangalia. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu na kutufuatilia kwenye platform zetu nyingine. Mpaka muda mwingine, bye bye. Shukrani sana Mheshimiwa Mbeto.
Asante sana.
Kila la heri.
Na mimi kila la heri.
Mungu akubariki.
Na nyie pia.
Sawa, shukrani.